Jubilei oye! Telesfori oye! Mwashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwaichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mwashamu Baba Askofu Telesfori Mkude ambaye ndiye mwanamwali wetu leo anayefanya jubilei ya miaka 50 ya upadri, Mwashamu Baba Askofu Lazarus Msimbe SDS, Askofu wa Jimbo Katoliki Morogoro, Washamu maaskofu, maaskofu wasaidizi, wawakilishi wa maaskofu kutoka majimbo mbalimbali na wote tulio hapa, itifaki ikiwa imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Nichukue nafasi hii kutaja matukio machache ambayo yatafanyika hapa kanisani muda huu kabla ya baraka ya mwisho ya ibada ya misa takatifu. Tukio la kwanza ni kusoma hati maalum kutoka kwa Baba Mtakatifu iliyotumwa kwa Askofu Mstaafu Telesfori Mkude katika jubilei yake hii ya miaka 50. Hati hiyo itasomwa na Baba Askofu Lazarus Vitalis Msimbe, askofu wa jimbo la Morogoro. Na baada ya kusoma hati hiyo, Baba Askofu atawatambulisha maaskofu na wawakilishi wa maaskofu ambao wapo hapa kati yetu. Baada ya zoezi hilo, zoezi la pili itakuwa ni kuwatambulisha wageni wengine waliopo hapa, zoezi ambalo litafanywa na makamu wa askofu Baba Salvinus Kwembe. Na baada ya zoezi hilo litafuata zoezi la mwisho la kumpa mkono wa pongezi Baba Askofu Mstaafu Telesfori Mkude, mwanamwali wetu. Zoezi hilo litafanywa na makundi mawili tu hapa kanisani. Kundi la kwanza ni maaskofu na wawakilishi wa maaskofu. Hao watamshika mkono Baba Askofu Telesfori Mkude. Na kundi la pili ni wawakilishi wa mashirika ya kitawa, nao watamshika mkono Baba Askofu Mstaafu Telesfori Mkude hapa kanisani. Wengine wote ambao tumekuja na zawadi zetu tutamshika mkono ukumbini, mahali ambapo pameandaliwa, kwa sababu wote tutapata fursa ya kuingia huko. Kwa hiyo niwaombe tubaki na zawadi zetu, na tukifika huko tutakuwa na muda maalum wa kuweza kumshika mkono baba yetu Askofu Mstaafu Telesfori Mkude. Naomba sasa kwa heshima na taadhima nichukue nafasi hii kumkaribisha Baba Askofu Lazarus Vitalis Msimbe SDS ili aje kutusomea hati kutoka kwa Baba Mtakatifu, lakini pia kuwatambulisha maaskofu na wawakilishi wa maaskofu. Baba, karibu sana.
Mhashamu Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mhashamu Telesphor Mkude, Askofu mstaafu wa Jimbo Katoliki la Morogoro, Wahashamu maaskofu, Wahashamu maaskofu wasaidizi, wapendwa mapadre, watawa na waamini wote kwa ujumla, tumsifu Yesu Kristo. Basi Nifanye yale niliyoambiwa kuyafanya. Nimeambiwa la kwanza nisome hati kutoka kwa Baba Mtakatifu. Hati hii sitaisoma, nitawaonyesha kwanza muione. Sitaisoma kwa sababu imeandikwa kwa Kilatini. Sasa mimi mwenyewe nilikimbia umande kwa kusoma Kilatini. Nilikimbia umande, lakini sasa naogopa kuuma ulimi wangu. Lakini hata nikisoma nyie hamtaelewa, nikaisoma nikaondoka hapa mimi. Mtaielewa au nisome niondoke? Kwa hiyo mimi nitakachofanya hapa, ninatoa tafsiri ya ujumbe huu kutoka kwa Baba Mtakatifu. Anasema, Mheshimiwa sana ndugu Telesphore Mkude, askofu mstaafu wa Jimbo Katoliki la Morogoro, anapenda kutoa salamu zake Baba Mtakatifu kwa Askofu Telesphore Mkude kwa maadhimisho ya jubilei yake ya miaka 50 ya upadre, na anamwombea na kwa kupitia maombezi ya Mama Bikira Maria wa Mtakatifu Karmeli, anamtakia baraka tele katika maisha na utume wake. Imeandikwa Roma Laterani tarehe 21, tarehe 22 mwezi Juni mwaka 2022. Basi huo ndio ujumbe kutoka kwa Baba Mtakatifu wa salamu kwa Baba Askofu Telesphore Mkude kwa maadhimisho yake ya jubilei ya miaka 50 ya upadre. La pili, labda kabla sijalifanya hili la pili, ninaomba na mimi nichukue nafasi hii kwa namna ya pekee sana kumpongeza Baba Askofu Telesphore Mkude kwa jubilei yake ya miaka 50 ya upadre. Mimi nitasema maneno fulani, nyie mtaitikia ae. Mpeni raha jamani, mpeni raha. Mpeni raha jamani, mpeni raha. Ajisikie yuko nyumbani. Mpeni raha jamani, mpeni raha. Mpeni raha jamani, mpeni raha. Ae. Kwa miaka 50 ameweza kuwatumikia watu katika kanisa kama padre, kama askofu na sasa kama askofu mstaafu. Kwa hiyo baada ya kumpongeza, napenda nimshukuru sana kwa utume aliofanya jimbo la Tanga, jimbo la Morogoro na kwa kanisa kwa ujumla. Tumshangilie sana. Mimi ninamshukuru sana kwa sababu amechangia sana katika wito wangu. Kama mlifikiri kwamba ni siri, ni kwamba yeye alikuwa paroko wangu wakati mimi natumikia misa. Ashawahi kuwa paroko wangu wakati sisi tukiwa wadogo tunagombania kupiga chetezo, basi mimi nilikuwa mmojawapo katika wale walikuwa wanagombania kupiga chetezo wakati ukija Homboza. Kwa hiyo baada ya kumpongeza na kumshukuru, napenda kumtakia matashi mema. Mwenyezi Mungu amjalie afya njema, neema tele, na aendelee kunisaidia kama anavyofanya sasa kwenye kipaimara, kwenye misa mbalimbali, pamoja na kwamba amestaafu lakini bado ananisaidia sana. Natumaini ataendelea kunisaidia. Basi sasa nichukue nafasi hii kuwatambulisha maaskofu waliokuja kuungana nasi. Yupo Baba Askofu Tadeus Ruwaichi, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Asimame awapungie mkono. Mbele yetu yupo Askofu Edward Mapunda, askofu wa Jimbo Katoliki la Singida. Asimame awapungie mkono. Yupo kati yetu hapa Askofu Henry Mchamungu, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Yupo kati yetu Askofu Stefano Msomba, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Pia wapo wawakilishi kutoka majimbo waliotumwa na maaskofu wao. Padre Damas Mfoi kutoka Jimbo Katoliki la Zanzibar, asimame awapungie mkono. Yupo huko. Yupo Padre Remigius Ndami Nangani, huyu padre wa jimbo la Ifakara. Baba usimame wapungie mkono. Lakini yuko Padre Thomas Msagati kutoka Jimbo Katoliki la Tanga. Basi nimemaliza kuwatambulisha wale ambao nilitakiwa kuwatambulisha. Napenda sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha Askofu Mkuu Tadeus Ruwaichi, askofu mkuu wa Jimbo Katoliki la Dar es Salaam, ambaye ndiyo mkuu wa kanda yetu ya Mashariki, aje awasalimu. Karibu sana baba.